Hello guys, how you doing? Hope mko poa na mmeshinda poa. So karibu kwa episode yetu ya Monday. Tukianza hapa hivi, Celestine alikuja akapata mamake, akamwambia we mam. Mamake akamuuliza nini mbaya na we msichana? Akaanza kuambia mamake, hey, we yani unasema about mimi kuwa na affair but wewe na wewe si wewe pia ni married woman. Then ulikuwa unafanya nini jana usiku pale kwa gari? Mamake akamwambia mi sijui chenye unaongelea, unaongelea nini? Celestine akaendea ile kofia alikuwa amejivalisha jana akijificha, akamuonyesha, akamwambia hii ndio inakaa very perfect ya kujificha. Umeona sasa, unakumbuka ama nikukumbushe bado? Akamwambia jana usiku nikiwa nakuja hivyo, nimetoka shughuli zangu, niliwaona mkikiss kwa gari na niliona vizuri, so usiseme hapa hivi nilikuwa nimelewa ama sielewi kitu nakwambia. Mamake akamwambia sikiza, hebu utacha kuniongelesha hivyo wewe msichana, kumbuka mimi ni mamako. Wakiendelea kuongeongea hivyo, Tyron alikuja. Tyron kuja akauliza nini mbaya inaendelea hapa hivi. Sabina akamwambia hakuna, labda uulize msichana wako. Naye Celestine akaambia babake like, mimi sina kitu ya kuambia unless uulize your beloved wife, atakwambia, atakuelezea kila kitu. Alafu yeye akatoka hapo akaenda. So alitoka ameacha ameweka Sabina kwa shida, then yeye akajitoa. So kufika Sabina akaambia Tyron, mi sijui nini mbaya na huyu msichana. Haya, Tyron akaambia Sabina like, nimeona ni kama ameanza kwenda party, so wewe fanya hivi, we nimekuachia huyo muhandle, mi sahii nimechoka sana na kazi, sitaki tena kusikia story ya kumuhandle tena. I'm so tired na huyo msichana. Sabina akamwambia ni sawa, wewe usijali, mi nitamuongelesha. So Sabina alienda hivyo kwa room ya Celestine, kufika akapatana na Celestine. Alafu akauliza Celestine, by the way, mbona uniongeleshe hivyo? Yaani siku hizi una adabu kabisa, unani disrespect. Akaambia mamake, hey, wewe sasa ndo unafunza mtu morals, like utanifunza aje morals na wewe mwenyewe una morals? Akamwambia like, imagine wewe uko married na una cheat bwanako, alafu hapa hivi bado unataka mimi niachane na bwana wenyewe. Sasa hapa nani anafaa kufunza mwingine? Akamwambia sitaki tena kusikia ukinifunza anything kama hiyo. Mamake akamwambia kumbuka mimi ndo nilikuzaa, si the other way round. Akaambia mamake sitaki kujua kama ulinizaa ama hukunizaa, but the fact remains una cheat pia wewe na uko married, so hufai kuniambia kitu hapa hivi. So mnaona hapo hivyo ndio kunakuwa na shida. Msichana wako akishajua pia una cheat naye pia ana cheat, hakuna venye atai kurespect hapo hivyo juu anajua like hautamwambia anything, like ana respect kabisa, tutaliana. So hapo Celestine akaambia mamake like, wewe ukitaka hii secret yako i remain kuwa safe na mimi, ama niende niambie daddy like una cheat. So fanya hivi, wewe achana na relationship yangu na Chris na mimi nitaachana na yako, mi sitaingilia yako na usiingilia yangu. Na akatoka akaenda. So Sabina alikuwa amejam, like ikabidi tu atoke hapo, hana option saa hii. Kumbuka hii ni blackmail ina work very fast. So kutoka nje ya mlango alipatana na Asha, kumbe Asha alikuwa anasikiza conversation yao. So akauliza Asha like, umesikia nini hapo ndani? Akamwambia mimi sijasikia kitu, kwani kuna kitu ya kusikiza hapo ndani? Akamwambia sikiza, nisisikie umefungua mdomo wako umwambia Tyron kitu. Akamuuliza mimi nimwambie nini? Kwani kuna kitu nafaa kumwambia? Akamwambia acha kujifanya ujui, ama acha nikukumbushe basi, nisikupate umwambia Tyron ati Celestine ako na sugar daddy, nisisikie kabisa umemwambia. Asha akamwambia unajua nilijua story kitambo sana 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 kabisa, lakini sijaimwambia na ningetaka kumwambia ningemwambia kitambo. So acha kusema hivyo juu mimi sitamwambia. Akamwambia ni sawa basi, juu ukitaka kushipwa kwa hii nyumba make sure umefuata masharti nimekupea. Haya, alafu Asha akamwambia by the way, huyo Celestine venye tumefikia hivi, wewe venye anakupeleka mbio hivyo, unafaa kumfunza adabu before ikuwe too late, unafaa kumhandle, otherwise ni atakuja kuhandle in future. Hapo naye Sabina ikabidi atulie juu anajua ameambiwa ukweli. Akamwambia wacha, like Asha akaambia Sabina, acha make Celestine akuwe ni kama ni yeye alikuzaa na wewe ndio mamake. Si nimesikia ukimwambia ni wewe ulimzaa. Then mfunze adabu before ikuwe too late, na akatoka akaenda. Sabina pia akajiendea kwa room yake. So kuja kwa the other side, nani ndio anaamka, Ivy ndio ameamka. Akauliza mamake, kwani ulilala kwa kiti? Mamake akamwambia hapana, mimi sikulala kwa kiti. Aya, Jemima akaenda bedroom, akaenda akapata Chris. Akauliza Chris like, jana ulikuja saa ngapi? Akamwambia jana nilikuja late. Akamwambia unaona sasa chenye umefanya, unaona hivi anadhani nimelala kwa kiti.
Alafu akamwambia, by the way, mbona hukuniamsha? Akamwambia sikuwa nataka kukusumbua. Akamwonyesha wenye amepaka makeup, amevaa everything. Akamuuliza, una nilifanya hizo zote juu yako but wewe huku appreciate. Akamwambia, I'm so sorry my love, ni venye jana nilienda out na some friends, so nilikuja late nikiwa nimelewa hadi siku notice kwapo kwa kiti. Akamwambia, hey, huku ni notice, I hope it happen next time. Kumbuka anamdanganya, si hata nyinyi mnakumbuka alikuwa out na Selemtush, walikuwa wakidance huko hivyo wakijibamba. So sahii amesema alikuwa kwa business meeting na akaenda out na some friends, eh? Lakini wanaume ikifika part ya kujitetea, yani wanakuanga hapo hivyo. Jemima naye ni mjinga, aliingia box, akaingia box hivyo kiujinga. Anyway, halafu akaenda hivyo akamuuliza, by then unaendelea kuonana na huyo mjinga wako? Akamwambia hapana, mi hata simuonangi, hata sijaimpigia simu. So hivyo anajifanya haongei like lakini chini ya maji bado wana date. Anyway, wanaume watabaki tu kwa wanaume. So acha tuendelee. Before tuendelee guys, msisahau kuniambia mna watch kutoka wapi. Pia mniambie like mna rate aje hii kipindi yetu ya Ayana. So acha tuendelee basi. Tyron aliambia Asha like wataenda pamoja kupelekea mamake zile documents alikuwa anapeleka. Akamwambia ni sawa basi, si twende hivyo. Akamwambia ni sawa, beba hizo lunch zote, kila kitu. Wakitaka kutoka hivyo, Sabina aliingia. Sabina kuja akauliza, by the way, mmeona Celestine? Akamwambia hapana, sijaona Celestine. Akauliza kwani ameenda wapi? Akauliza maid, maid akamwambia hajamuona. So akasema ni sawa basi. Haya, akamwambia maid, alafu akatry kumpigia akaona Celestine bado ashiki simu. So anashindwa Celestine alienda wapi asubuhi. Alafu akauliza Tyron, nanyi pia mnaenda wapi asubuhi yote? Akamwambia karibu Asha aseme ukweli, wanaenda kuona mamake. But Tyron hapo hivyo akaingilia, akamwambia anaenda kuchukua admission ya Asha kwa shule. Akamwambia ni sawa basi, waenda ukachukua admission. Yeye akabaki hapo akiendelea kucall Celestine. So hivyo ndio Sabina nani walienda. So kumbe nayo Celestine wanatafuta ako kwa Robert. Yeye alienda kuambia Robert kitu aliona jana usiku. Huyu mjinga ajui like Robert ndio mwenye ana cheat naye na mamake. Kumbuka hakuona sura ya mwanaume but aliona tu mamake akikiss mtu na anajua mtu kwa babake. So alienda kuambia Robert, akaambia Robert, unajua kitu imenileta hapa hivi, like nimekuja kuambia unajua my mama ana cheat. Akamwambia what, ati ana cheat? Akamwambia eh. Alafu Robert alikuwa amekaa very shocked akikumbuka jana usiku venye walikuwa na Sabina kwa gari, so hakuwa ana expect Celestine akuwa aliona kila kitu. So Robert akauliza nani Celestine akaambia Robert like, but mbona ukae ni kama umeshtuka, shida ni gani? Ama unajua already? Akamwambia hapana, mimi sijui anything but hapo hivyo kwa kusema mi siwezi amini. Akamwambia nilijua tu utaniamini but I don't care kama unaniamini ama uniamini. So fanya hivi, ile siku nitasikia story yangu na Chris imetoka nje hivi, na mimi nitaambia dad like mama ana cheat na pia we unajua about it, so make sure hakuna mtu anajua story yangu na story ya mama itaijulikana. So hivyo ndio pia ali blackmail Robert. So Robert hapo akashindwa atafanya aje, ilibidi amecall Sabina. Kucall Sabina akamuuliza like, mbona hukuniambia jana like Celestine alituona? Akamwambia Sabina akaanza kupanic akasema what, so anakujua mimi kuisha, mimi nimeisha hivyo. Akamwambia hapana, hajui ni mimi, lakini alikuona ukiwa na mwanaume mwingine na anajua clearly huyo si Tyron. So akamwambia by the way, so hapo tunafanya aje? Sabina akamwambia hata yeye hajui like hajui wafanye nini. Akamwambia so ye kitu ana regret the most tu ni kujua Celestine akona kitu anaweza blackmail nayo, so hiyo tu ndo inamuuma the most, juu anajua ataitumia vibaya sana sana sana. So akasema wapige plan, akaambia Sabina, what if useme like alikuwa amelewa, that's why ana imagine things. Akamwambia hapana, Celestine ni mwerevu sana, hawezi ingia box na vitu za ujinga kama hiyo. Anajua vizuri tu kabisa, aliona kila kitu clearly, na pia ameishi kunywa pombe, so hawezi ingia box na vitu kama hiyo. Akamwambia basi tutafute blackmail ingine. Akasema what if wamsaidie na exams then waitumie hiyo against her, wamtumie kumblackmail na hiyo. Sabina akasema yeah, that's a very good idea, acha tufanye hivyo, tutumie hizo tumblackmail juu ile siku Tyron ataijua Na watakuwa wameisha. Kumbuka wanajua Tyron si lazima aambiwe jina ya mwanaume wana cheat naye ni nani. Once anaambiwa tu hivi Sabina na cheat ndio bas ashajua Sabina na cheat na Robert we. So hapo hivyo Tyron, that's why wawili wanaogopa hivyo sana sana. Tyron asai kuja kujua hata kadogo, juu once amejua tu hivi kila kitu itakuwa imeishia hapo. Anyway, acha tuendelee. So ndio plan walipanga, tutakuja kujua kama itakuwa successful ama itakuwa successful. Nyi mnaona aje hapo hivyo? We, anyway, kumbuka nani Celestine aliambia mamake like mtoto wa yeye ana cheat na yeye mwenyewe ana cheat, so wako the same, hakuna difference hapo, so tutakuja kujua. Anyway, Tyron after ndo amefika sasa kwa Saida, kufika akauliza Asha like hii place inakaaje na kwani ulijuaje place kama hii? Asha akumwambia ni Matthew, alimwambia ni kutafuta tafuta tu, akamwambia ni sawa basi, akamwambia acha mimi niende niongee na mtu hapo hivyo, then weenda hivyo kwa nyumba nakuja. Akamwonyesha mlango, sawa, yeye akaenda hivyo. So kuenda akapatana na Saida kwa mlango, akamwambia, akamuuliza by the way unafanya nini hapa hivi? Akamwambia like yeye amekuja kumuona, alikuja na Asha. Akamwambia ni sawa basi, akamkaribisha. Alafu Tyron akamwambia by the way nimekuja ku apologize pia, I'm so sorry for everything, like sikuwa namaanisha kufukuza hivyo but wewe elewa tu nilikuwa natetea mke wangu. Sabina akamwambia like mi naelewa, yes ulikuwa unamtetea but at the same time pia mi nilikuwa natetea mtoto wangu. Kumbuka singetaka like kitu ifanyikie mtoto wangu. Akamuuliza unaongelea nini? Akamwambia yes, ni Sabina alikuwa anataka kuchapa mtoto wangu. Akasema basi ni sawa, acha kwanza tuachane na hiyo story, tutaongelea baadaye. Akamwambia by the way kitu imenileta hapa ni hizi documents. Akamuuliza by the way sikuwa jua umeita Asha jina mwita jina mamangu. Kumbuka mama ya Tyron alikufa kitambo, so akamuuliza like sikujua umemuita jina ya mamangu. So akamwambia ya nilimuita tu. So akaingia kwa nyumba kukaa kwa kitu akaongea, akamwambia by the way yeye ana appreciate sana sana venye alimuita hiyo jina, alafu pia anataka like nini, anataka tu like wakuwa wanamlea pamoja, wamfanyie kila kitu pamoja, especially venye hakumlea hawakuwa naye pamoja, so hiyo ndo kitu huwa inamhurt sana. But Saida akamwambia usijali, kila kitu itakuwa sawa na as long as mimi niko hapa hivi then Asha wetu atakuwa poa. Au kuna hiyo Asha mwenye atakuwa poa kwa huku nje amepatana na kakrashi mwingine mgeni. Kuna ule jamaa aliwaokolea time walikuwa wamevamiwa na Matthew. So huyo jamaa ndiye ameenda kumthank leo. Halafu jamaa akamwambia kujitetea, akamwambia by the way utakuja pia mimi niende nikutembeze kidogo, nikupeleke outing kidogo, uone maeria, ujue venye inakaa. So Asha juu ni mjinga alikubali, akamwambia ni sawa basi, siku ingine nitakuja mapema, alafu utaenda unionyeshe. Haya sawa basi. So alafu huko on the other side, Saida na Tyron after kuongea vitu zao mingi mingi za kitambo mingi mingi hizo wakamaliza. Alafu Saida akaambia Tyron akauliza Saida, by the way, so nataka uniambie ukweli like mlianza kupigana aje na Sabina? Akamwambia mimi nilienda like nikapata Asha alikuwa na confront Celestine. So hivyo venye alimconfront ndio mwana Sabina alijama akakuja akataa kumpiga. Akamuuliza ngoja kumconfront ja nini? Akamwambia kwani hujui Celestine ana cheat na mbaba na ni bwana ya mtu? Akauliza what? Ati Celestine na bwana ya mtu? Akamuuliza kwani huko unajua? Yaani Tyron alibaki akiwa in shock juu like hakuwa haezi imagine msichana wake akicheat na nini, akicheat na mbaba. Anyway guys, wacha tuongoje next episode on Tuesday tukuje kujua Tyron atafanya aje, atafanya nini, like atareact aje. This time Celestine amekufa hivyo hivyo juu ataenda kummaliza. Anyway, thank you for watching guys, msisahau kulike na kusubscribe. Have a nice weekend na pia mkuwe na usiku mwema. Bye.